Anikana Show, Anita will expose you. Anikana Show, truth iko menu.
Anikana Show, Anikana Show, Anita will expose you. Ukicheza na love, tutakureview.
Siri zako ziko kwenye tape, hakuna njia ya kutoroka. Escape, unadhani ni game, hapana ni fate. Anikana Show iko live, ni checkmate. Anikana Show, Anita will expose you. Anikana Show, truth iko menu.
Anikana Show, Anikana Show, Anita will expose you. Ukicheza na love, tutakureview.
Anikana.
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Anita. I hope guys mko poa, mi naendelea tu poa nang'ang'ana and I hope everything will be okay. I have a lot of stress. Niko na stress mingi sana guys, cause sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Cause guys, hata mkiniangalia mnaona sina raha hata kidogo. Guys, mnajua vizuri senior alikuwa Zanzibar na wakaweza kurudi huku Kenya, but mambo imekuwa ngumu sana. Mimi guys, mimi nimeuza everything, everything for my job because of hiyo mambo ya kusaidia. Juu ya mambo ya kusaidia, anafika kwa nyumba hana anything, hana anything, doesn't have anything. Mnaangalia mnaona kenye kiko ni kuuza, ndivyo muhave kukula, kulipa bills zenye zilikuwa huku. So mi guys, mimi naomba muweze kuongelesha David mambo ya kusaidia sana aache, juu hizi mambo hizo vitu za kukuja kusaidia zinakuja zina cooperate mambo. Mnapata vitu zenye anafaa kufanya zake hafanyi juu ya anataka tu. Yes, kusaidia si vibaya, but anaweza saidia, but ikifika point anaona ina take time, inahitaji mambo mingi, anaachana nayo guys. Cause mimi job yangu nimeuza machini zangu zote, and you know very well guys, kutoka ile siku nilivunjika mguu nilirudingi kwa nyumba, so sijakuwa for 2-3 months sijakuwa kwa job, ilifungwa. So vitu zenye nilikuwa nazo zote nimeuza. Sasa mimi najiuliza swali, mimi nikitoka kwa nyumba na mahali nilikuwa naenda kuhustle, si blow dry, si machini ya makucha, I cannot do anything. I can't do anything. Siwezi fanya anything. Me guys, mi nataka tu mtuombee, muombee senior. Nikiendelea kumuombea akuwe na hiyo roho, akiona kitu inaenda kuharibika anaachia familia inasaidia huko kwingine. Cause hii mambo imekuwa mingi, imekuwa mingi, imekuwa mingi guys. Sasa hiyo ni studio. Eish. Time gari ilikuwa garage ikakataa kutoka juu ya pesa. I'm the one nilienda kutoa hiyo gari na pesa yangu saving yenye nilikuwa nayo. Sasa I don't have anything for 3 months sijakuwa nikifanya kazi guys, juu ya venye niko. And I know guys mnani understand. I cannot do anything. Siwezi fanya anything. Sasa guys, sijui na ni December. I have to go to visit my parents. I don't have anything. I don't have any job.
To do. Na penye hiyo kazi niling'ang'ana kuiweka. Na penye hiyo kazi niling'ang'ana kuiweka. Kwa nyumba, si TV hakuna, hakuna. Hakuna. Sasa hii maisha imekuwa gumu. Guys, nikikuja kuongea, si ati naongea juu. Nasikia nikiumia. Hujaiona kitu baya if you are sick. Hautoki uende mahali. You are there. Only there. You cannot do anything. You are there. Unakaa tu peke yako ukiwa umenyamaza. Una feel things are not good. This the way they are going, they are not good. Stress, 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 stress. Stress. Najaribu kujipea nguvu guys. Hoi. But even if pastor alikuja na akaombea studio, but kuna mambo mingi sana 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 inafaa iombewe na ifanyike. Hii life jameni, yani si mambo ya Bravo, si akina nani chao sawa, haijulikani itamalizikia wapi, bado haijaisha. And this tumeuza karibu kila kitu kwa hii nyumba, kwa job yangu. Aki ningejua mimi, hey, kusaidia kwingine, ai, no, no, no. Hebu tusaidiaga kama huyu kijana mwenye alikuwa msika, hebu tusaidiange watu kama hao, lakini si watu wanaenda kujitafutia mashida zao. Ukiona mtu ni kugojeka amegojeka, hebu tukuange tukisaidia huyo mtu guys. Cause hii mambo ya mambo na uganga sijui mara nini sijui nini imekuwa mingi sana, imekuwa mingi sana na inapea mtu stress, inapea mtu stress. Inapea mtu stress sana. Hey. Mimi guys, mnisupport kwa video zangu, mnisupport guys, tuwezeni kuombeana, tukiendelea kujiombea tuombeane. Niko dakika ya mwisho, najua niko dakika ya mwisho ya kutolewa plasta kwa mguu. Nikitolewa, I hope everything itaenda okay. Nitakuwa na nimebarikiwa na nitaendea manguo niuze December, that month for December, tuone venye zitanipeleka ndivyo Januari niweze kuona mahali nitakuwa, nijue kama nitarudisha pamoja na viatu kulingana na venye nitauza December. So nitang'ang'ana tu, nitang'ang'ana tu, kung'ang'ana, nitang'ang'ana guys, and everything will be okay. So we hope all the best. Tuna hope all the best. Tuna hope all the best. Lakini msichoke. Maombi, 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 maombi ni kitu ya maana sana. So we pray, we pray, we pray. Mi aki niko na stress, niko na stress guys. Na serious note. Niko na stress sana, si ati kidogo sana, cause ati pesa zangu, Don't have anything. Manguo, viatu, fruit rice, machini za kunyoa. Hakuna kitu imebaki. Kwa studio kuna vitu ziliibiwa pia zenye zilikuwa huko. Kuna vitu ziliibiwa guys. So we hope all the best. We hope all the best. Pesa yenye nilikuwa nimebakisha ilikuwa 2700. Nimetumia maadhi 2000. Nikabaki na 700. Juu ya nini? Ako msika. Ako na shida ya inaitangwa aje? Ya mgongo. Sijui ni majani yamechuna sana. So I feel poor. And you know, mama yako ukimpigia simu ukifeel hayuko comfortable na una feel ako na shida lakini hataki kukuambia, but for the way mnaongea anakwambia, yani unasikia anajijaribu kujipea nguvu but hana nguvu. You see, hana nguvu. So mimi nikasema juu hataki kuniomba, juu anajua niko kwa nyumba, let me do this, hebu niwache bila kitu. Juu saa hii mamangu maybe akufe. Sasa hiyo 2000 yenye nilikuwa nakataa kumpe, maybe ajisaidie pahali alikuwa anataka kujisaidia ama anunue dawa, nitasaidika nazo? Sisi saidika nazo. So heri nibaki bila, ing'ang'ane. So niko na mambo mingi inanisumbua guys. You know, akiwa hujazoea kukaa kwa nyumba, hauwezi kuwa comfortable. Huwezi kuwa comfortable. Lazima ufeel kuna stress. Ona venye nakaa. Oneni. Sijakula. Look at me. Sijakula. Sina appetite. Kuna food, sijasema kumekosa food, kuna food but sina appetite. Sina appetite hata kidogo. Hata kidogo guys. Look at me. Look at. Oh. Guys, mimi sikuwa na mambo mingi, ni ku-update, but muniombe. Stress ziache kunigonga. Jamani. Si nitakufa. Oneni venye nakaa. Look at me. Hadi sijielewi, sijielewi, sijielewi. But nahesabu tu. Nahesabu this week, date 13, I'm going back. Niangaliwe, naenda hosi niangaliwe. Nionekane kama nitatolewa hiyo plasta ama kutaenda aje. So niombeeni guys, nikirudi niambiwe good news, sitarudishwa plasta. Ndivyo ning'ang'ane, ning'ang'ane. Mimi nitaenda tu Eastleigh hivyo nitafute manguo. At least nirudishe job yangu. So tuking'ang'ana kutafuta pesa, sijui ni loan nitachukua ama kutaenda aje, but lazima ning'ang'ane nirudishe job yangu. Juu Devi hana pesa ati zenye anaweza niwekea job irudi, hana. Nishawaambia kama kinyozi, nilikuwa na kinyozi. Duka ni kubwa, so nilikuwa na kinyozi, nilikuwa nauzia manguo hapo na viatu, na nilikuwa na makucha na salon at the same nyumba. Sasa hii don't have. So what I want to tell you guys ni muniombe, nipigie simu akiwa ni pastor, tunaomba tu. No problem. No problem. Haina shida, imagine. Wewe ukiona tu uwezo yako ya kunisaidia ni maombi, nipigie simu, I will receive your call. My number inakuanga throughout. Inakuanga throughout. Labda unipigie nikuwe niko place yenye siwezi shika simu. Unaona, but sahii si uko busy sana. Si uko busy. Juu kuna vitu zingine nashughulikia za sister zangu. So niko na mambo mengi, niko na mambo mengi. So guys, we love you, I love you. Musisahau kusubscribe, muendelee tu kunisupport. Nisubscribe-ini hizi video zangu, mniviewie.
Tuweze kupata views, tuone at least kama tunaweza toa hata kama ni 5K yetu, at least tuone kitu tunaweza jishikilia turudishe job, si ndio? So we love you guys, I love you. Stay tuned guys. Thank you very much. I love you so much guys. Subscribe, like, share and comment.